Nitoe rai tu kwamba zoezi hili halihusiani kabisa na zoezi la ulinzi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, Ngorongoro Crater maarufu kama Ngorongoro Crater. Eneo la Ngorongoro Crater, mwongozo uliotolewa na serikali ni kwamba watu sasa wanajiandikisha kwa hiari ili kuweka nguvu zaidi ya uhifadhi Ngorongoro, na kuna maeneo ambayo yatakwenda na serikali inawekeza ili wananchi hawa wawe na mazingira bora zaidi kule watakakokwenda. Na kuna baadhi kwa nia ambazo wanazifahamu wenyewe wanapotosha kwamba zoezi hili la Loliondo la kuweka mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 yanahusiana na zoezi la watu kuhama kwa hiari katika hifadhi ya Ngorongoro maarufu kama Ngorongoro Crater. Sasa niseme tu kwamba serikali hii ambayo inafanya maamuzi haya kwa ajili ya kulinda maliasili zetu kwa vizazi vijavyo vingi kama tulivyorithishwa, haiwezi kufanya lolote dhidi ya wananchi wake. Na ndio maana mazoezi yote ni shirikishi na hayana usiri wowote na yako kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Niombe tu upotoshaji huu usipewe nafasi. Wizara ya Maliasili na Utalii ipo, mkoa, mamlaka za mkoa wa Arusha zipo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama zipo, wakala mbalimbali na wadau mbalimbali wapo. Kama kuna changamoto yoyote, basi muhusika wasiliane na mamlaka ili kuondoa hiyo sintofahamu. Na nitoe rai kwa yoyote yule ambaye anadhani kupotosha kutasaidia lolote, hatutavumilia chochote kile ambacho kitakuwa kwa ajili ya kupotosha, na wakati fursa imetolewa na serikali kushirikiana na kwa pamoja kushirikiana kulinda maslahi ya nchi.